There have been lots of changes, changes that usually occur during certain seasons. Then again, perhaps the season has come. NEWSHOT will start with an old friend.
Mimi ndio naitagwa Saimo, kijana wa huko mtaani, nimezaliwa huko mtaani.
Introductions aside, let us get to the matter at hand. Saimo, who has been out in the cold, has a confession to make.
Vile nilifanyia Uhuru kazi, haki ya Mungu nilimfanyia kazi kufa na kupona na nikajitolea. Lakini dakika ya mwisho aliniangusha kama keki moto. Unajua vile unaweka keki kwa mdomo unaiangusha? Ikiwa moto ndio niliangushwa. Akaniacha mtaani.
When friends ditch you, it is natural to look for new friends, and Saimo has been looking.
Mimi na Raila ni marafiki wakubwa.
There was a time when Saimo was not so friendly with Raila, and he even had a special name for him.
Tangu lini Nyapara? Nyapara akafuta mtu. Nyapara kazi yake ni kwenda anaambia mdosi, anamwambia huyu mtu afanye kazi. Mdosi ndiye anafuta huyo mtu.
Then Saimo had some plans for Agwambo which have since changed.
Na kuna kikapu tumenunua. Mimi na Mheshimiwa Kutuny. Iko na zawadi. Zawadi ya Raila, zawadi ya Kibaki na zawadi ya Kalonzo. Na tunataka kuwapatia zawadi ya retirement. Hatutaki wazee sasa. Mzee tunataka mzee mmoja anaitwa Right Honorable Prime Minister. Si ni kweli?
Needless to say that he no longer sings Muigai songs, but we will say it nevertheless.
Ule mtu ambaye mama anakuja na yeye kwa nyumba, huyo ndio baba. Si ni kweli? Si ni kweli? Baba yako akikufa na mama akuje na mzee mwingine, si huyo ndio baba? Kibaki anaenda nyumbani, si ni kweli? Baba yetu ni Raila sasa, si ni kweli? Lakini Uhuru ni mtu ambaye tunampenda sana, si ni kweli?
From Simon to Najib. Yes, this man Najib Balala, who suddenly finds Agwambo good company. Before, it was not like this.
Wakati wa mabadiliko ni sasa, kwa sababu 2012 ni wakati ya retirement ya wazee, ni time of generational change. Tunataka kuwa na gari letu. Kesho tukitaka kushukisha mtu pia tunashukisha mtu, lakini hii mambo ya kushukishwa kila siku tumechoka.
Najib the Kaya elder has been having problems with Tinga before this.
Tendawili, mchana ni mnyama, usiku ni ndege.
Siasa ya vitendawili tuache.
And Balala even toured a certain city called Nakuru with a new group of friends and made all sorts of declarations.
Sura ya Kenya iko hapa, sio? Mimi naomba tafadhali hawa viongozi wakienda kule Hague, wanaenda kuhojiwa, wakirudi tunaunda chama kipya cha kuweza kutawala Kenya nzima.
Oh well, this is what he must have had in mind. He is back in the fold, and Dumekaya Najib may be here to stay. The Kenyan political season has just opened the transfer window. Muraya Kariuki, KTN NEWSHOT.